Inakuwaje?
Bouncer unaziba kamera blaza.
Show time, show time, show time, show time.
Mambo gani hayo?
Unaona kinachotokea blaza. Waandishi sikilizeni niwaambieni. Mkifanya masiala hii interview mtafanya wenyewe, mimi nitaondoka.
Issue bouncer umeziba kamera.
Tumezima kamera kwa sababu wote msogea na
Sio kamera kwa sababu mnasogea wote.
Yaani wote msogee kwa sababu mkimbana hapa mtaweza kufanya kitu.
Space. Wote tutahoji, kusema kitu kimoja.
Mkiwaacha mfanye kitu.
Tunaomba space. Kila mtu atafanya interview. Tunachokiomba ni space. Sababu sasa mkimbana wote tunafanya nini hapa?
natumia nguvu
Tunachokiomba ni space. Usitumie nguvu bega. Tunachokiomba ni space. Kila mtu atafanya interview. Moki. Moki. Oya Lodi.
Sogeni hivi, kuna watu wanatakiwa wapite. Huyo kaka huko nyuma anatakiwa akae hapa. Huyo brother nyuma yako anatakiwa akae hapa.
Wacha nizuie.
Ndio nawaambia kule nyuma kuna mtu anatakiwa akae. Huyo we kaka. Huyo wa nyuma yako anatakiwa aonekane hapa.
Angalia, rudi nyuma, huyu anataka aonekane.
Kidogo sana.
Wewe
Nyuma sasa
Haya, inakuwaje ndugu zangu, karibuni sana.
Safi.
Hii ni the best of G Nako. Tuko kidimbwi hapa kama mnavyoona, niko na familia yangu, tupo tayari kwa ajili ya kazi. Si kama kuna yoyote ana swali faster faster, sababu show inaenda kwanza.
Okay, sawa.
Sasa mimi huko Mike.
Okay, G, ni siku kwanza, siku ya kipekee kwanza, hongera sana. Umetengeneza fan base yako imekuwa ni kubwa sana na umetoa ngoma nyingi, hit song nyingi sana.
Asante.
The best of G Nako imekuwa ni issue kubwa sana. Kwa kweli uniongelea vipi issue?
Tumeongea mengi, lakini hii ni siku yangu ya kipekee kwa sababu most of the time huwa tunapata nafasi ya kuperform, lakini leo ni the best of G Nako, yani nafasi yangu mimi kuonyesha watu kitu gani nacho toka pale ambapo nilianza mpaka hapa nilipofika.
Ni kitu gani ambacho unatuambia tangu uanze muziki wako kwenye milima na mabonde umepita sana. Kwa kweli unahisi ni kitu gani ambacho kilikuwa kigumu kwenye muziki wako?
Milima na mabonde ni mingi sana, lakini hatuwezi kuizungumzia muda huu. Milima na mabonde ni mingi sana, tumeshazungumza mara nyingi, hatuwezi kuizungumza muda huu. Muda huu ni wa show. Kama kuna mtu mwingine ana swali kwa Weusi, tuko hapa kabla show haijaenda kwanza.
Okay, tulitegemea kumwona Nikki akiwepo hapa. What happened?
Huwezi kujua. Stay tuned kwenye show.
Okay.
Yeah.
We have to stay tuned.
Stay tuned.
Kwa sababu inawezekana akawepo na yeye.
Yeah.
Okay, sawa. Tuingie labda kwa brother Joe Makini.
Yeah.
Brother, how are you doing?
I'm fine, mambo.
Safi kabisa. Una lipi la kuzungumza kwenye hii party ya ndugu yetu?
Mimi kwanza I'm happy to be here. Ni siku ya G Nako lakini ni siku yetu Weusi. Huyu ni mwanafamilia na leo ni siku ambayo anafanya jambo lake kubwa. Shukrani kwa kila mtu ambaye amekuja kwa ajili ya kusupport huu usiku.
Okay.
Sisi tupo tayari kwa show na tunaenda kutengeneza historia usiku wa leo.
Okay.
Yeah.
Kuna baadhi ya watu walikuwa wanahisi kwamba Weusi inaweza ikawa kama imepia apart, imevunjika fulani hivi kutokana na kuwa mna mfululizo wa kutoa ngoma ya solo solo, we ya kwako, G ya kwake, na hata ndugu yetu hapa naye pia ni ya kwake. Una lipi la kuzungumzia kwenye hili?
Huo sio utaratibu mpya kwa Weusi. Since day one tumekuwa tukiwa na utaratibu wa kuja solo na kuja kama crew.
That's
Kwa hivyo hizo ni hisia na huwezi kuzuia watu kuhisi, lakini nadhani ni namna ambavyo wana mapenzi na watakuwa wamemiss kitu fulani kutoka kwa Weusi. Tunawaambia anytime soon from now kutakuwa na ngoma mpya kutoka kwa Weusi, so stay tuned.
Kwa wanatakiwa wasubiri ngoma mpya kutoka kwa Weusi.
Zipo tayari.
Sawa sawa. Tuzungumze hapo kwa Lodice. Lodice, una lipi la kuzungumza?
Mimi nasema asanteni, tunawapenda sana. G Nako ni tunu katika tasnia yetu, na ndio maana umeona pressure ni kubwa, na tuende kwenye show. Mimi mwenyewe nataka ku experience the best of G Nako kwa sababu safari yake ya muziki imekuwa ni unpredictable. Kila siku amekuwa anabadilika, anakuwa ni mtu tofauti, na amekuwa akihudumu katika tasnia kusaidia.
Okay.
Wasanii wenzake, kusaidia kila shughuli ya mtu.
Okay.
Ndio maana wote tuko hapa na tunaahidi tuko naye. Tunawashukuru, tunawapenda kwa sababu mnampenda G Nako, the best of G Nako.
Okay.
Tunaenda kuweka experience kama Weusi na kama mwanafamilia ambaye amekuwa aking'ara mpaka sisi wenyewe tunang'ara pia.
Okay, sawa. Speaking of that, mmezungumzia swala la ngoma.
Guys, thank you so much, yeah.
Natamani tu angalau kidogo tujue labda Weusi mmeandaje event.
Thank you so much, guys. Twendeni tukachukue sasa matukio ya show. We love you guys. Thank you so much for coming. Au vipi eh?